Ni ukweli kwamba Mama Dangote humwambii kitu kwa mkwewe Zuchu sasa hivi. Kuna baadhi ya Watanzania wanamshauri Zuchu wakimkumbusha hata Alia pia kuna time familia ilikuwa upande wake hivi hivi. Kwa hivyo Zuchu, kaa kwa kutulia, yani unatakiwa kukaa kwa machale, kwa sababu tuko na usemi mzuri, babu zetu walitujuza, mwenzako akinyolewa za kwako unazifanyaje, tunakuwa tunaelewana bwana. Unajua kama tayari kuna goma jipya la Zuchu limekwisha kutoka, linaitwa Siji. Enda kumekuwa na session tofauti tofauti ambazo zinaendelea, ikiwemo challenges za hapa na pale ambazo zimekuwa posted kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Moja pia kati ya jambo zuri kwa upande wa Mama Dangote na Zuchu ni hii bondi nzuri ambayo wako nayo. Wanasema kwenye mapenzi hakuna kitu kizuri kama kupendwa na mama mkwe au mawifi zako wale wakawa wanakuaminia ile kinomanoma, utajisikia kama uko Eden hivi kule, ndio una enjoy, unakula good time na maisha yanaenda poa. Lakini kuna kitu kibaya ni pale ambapo unaona mamako mkwe hana time na wewe, yani unaonekana sasa unampotezea mwanae muda. Alo, utaona kama dunia haiko upande wako hivi. Sio kesi. Nimekujuza kuhusiana na goma jipya la Zuchu ambalo limetoka na utofauti kidogo wa familia Mama Dangote na familia zingine, namaanisha ukuja mpaka lebo. Ndio maana Mama Dangote huwa anaitwa pia ni bosi wa WCB, kwa sababu pale ambapo jambo zuri linatokea yeye yuko pale kwa ajili ya kusupport. Ila imekuwa ni kama kwa Zuchu anakuwa na upiga mwingi sana kuliko kwa wasanii wengine wote tofauti, though huwa anaona, lakini hii ya kwa Zuchu hii imekaa vizuri sana. Kuna muda pia Mama Dangote ameshawahi kufunguka na kuonesha wazi kwamba anayafahamu vizuri tu mahusiano ya mwanae pamoja na mfanyakazi wake Zuchu, japo mama yake Zuchu Bi Khadija Omari Wakopa yeye alisema hafahamu chochote kuhusiana na mahusiano ya mwanae pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Sasa mama yake Diamond Platnumz, I think ni muda mrefu kidogo tangu penzi la Zuchu na Diamond Platnumz kurudi ya kuonesha love ya aina hii. Sio sawa ukisema ilimbidi tu afanye hivyo kwa sababu ni biashara, lakini mama anafanya hivi pia akiwa anafurahishwa na mkwewe. Ndio maana hapo mwanzo nimeanza na baadhi ya jumbe ambazo watu wanazungumza. Huyu jamaa hapo pia amezungumza vizuri sana, anasema ndoa tunayo pambe na tunatamba nayo kwa hiki ambacho mama anaendelea pia kukifanya. Ila inabidi kuna time wazi tu kwamba muoaji ni nani, ni Diamond Platnumz huyu huyu tunamfahamu mimi na wewe au kuna mwingine? Sio kesi bana. Kwenye Instagram account ya kwake Mama Dangote sasa hivi hapa ni kutonye tu, ukipita kama una nafasi sasa hivi unaweza ukachoma hapo kwenye Instagram ya Mama Dangote na ukagumiana na ili jambo ili hapa, utaona kuna video ambayo ameishare ya Zuchu, Zuchu akiwa amevalia minguo fulani hivi. Sijajua kwa nini kwenye suala la mavazi Zuchu watu wamekuwa wanapinga sana bana, sio wa kike sio wa kiume, yani kuna namna kama Zuchu akivaa huwa anapendezea kuliko hizi mambo ambazo anazifanya, but nitaweka evidence zangu chache, maybe wewe pia unaweza ukanipa side yako kwa kile ambacho unadhani kina make sense kwa upande wako. Nimetazama hii video ambayo Mama Dangote ameishare kupitia kwenye Instagram account ya kwake, Zuchu akiwa amevalia lijikoti fulani heavy hili, lakini watu wamekuwa na side nyingi wanalizungumzia. Kuna wengi wanasema tunakupenda ukiwa unavaa simple, uko natural pia na nywele zako, hatukupendi ukiwa na hii minywele nywele mingi yenye rangi rangi, lakini pia unavokunja kunja hizi midomo, hasa unavovaa hii minguo yako. Unajua, ukitaka kufuatilia vizuri utagundua watu wengi pia huwa wanapingana sana na Zuchu, zile nguo ambazo anazivaa kwenye stage anapoperform ni kama huwa hamuelewi hizi nguo huwa zinatoka wapi, na wengi huwa mnasema halafu hapendezi kuliko akiwa amevalia nguo fulani hivi za star. Sasa sijui huwa mnamaanisha nini. Sasa nimekupa saidi ambayo mwenyewe nimesema naona kama naweza nikaitetea. Kwa mfano kwenye hii video mimi nimeona amevalia kitu ambacho ni content. Hii ni kwa muda mfupi kwa ajili ya video tu, ila baada ya hapo nafikiri anarudi kwenye mavazi yake, kwa sababu video hizi ziko na mambo mengi sana bana. Kuna time inabidi ujilipue sana, ndio maana Diamond Platnumz anasemaga inabidi uwatishie watu wako. Sometimes inabidi uvae mijimeno fulani hivi, mijipete mingi mingi, and then after hapo inabidi urudi kwenye maisha yako ya kawaida. Tofauti ya Zuchu kidogo ni kama hata kuna time kwenye maisha yake normal tu huwa anatupia kodi ambazo wadau wanakuwa hawamuelewi elewi. Bishosti huwa analenga na kutarget vitu gani, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa point yangu, yani get no.
Ila Mama Dangote ameonekana kuvutiwa na uvaaji wa mkwewe Zuchu na haimtishi kabisa. Ndio maana kuna jamaa kwenye jumbe ameandika akisema, bwana tutafute hela. Kumbe kwa mama mkwe unaweza kuamka hata saa 8 mchana halafu wakakuona wewe ni wife material tu. Yaani ukakuta wamedeki zile, wamefanya mausafi ndani, wameandaa masontojo, halafu wewe ukaamka kuyala tu. Halafu wakasema da, wewe ni bonge la wife material. Noma sana bana. Mimi enjoy kina manoma. Sema karibu kama ndio kwanza na join hapa ni MAR, mimi naitwa SAMBA. Endelea kuniandikia kile kitu ambacho uko nacho bandugu, tuendelee kuenjoy pia pamoja. Hapa ni beautiful day nyingine. Mimi naitwa Megumiana pia hapa hapa Marjo, I told you. Binamu yako mimi naitwa Samba, niite SAMBA, na hivi ndivyo tunavyolisongesha. So unaweza kudropisha kile ambacho utakuwa nacho juu ya love ambayo bi mkubwa yuko nayo kwa mjukuu wake. Nimesema kuna jamaa anaweza akasema mbona nomo tu hivi vitu inatakiwa vifanywe na mkweo, lakini inabidi ujiulize pia ni lebo ngapi unaona wasanii wanaachia project zao hawasapotiwi hata na watu wao wa karibu, tukiachana basi hata na kina bi mkubwa. Kwa mfano ukirudi kwenye lebo ya King Music pale, hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu mamake na Alikiba sio mtu wa mitandao kabisa. Yani bi mkubwa ni mtu ambaye hayuko kwenye mitandao kabisa, lakini Mama Dangote amekuwa anasupport sana kazi ya mkwewe anaitwa Zuchu mpaka raha raha kweli kweli, I told you. Asa ngoja mimi ni sign out bila hapa kwa sababu baadaye nikirudi nitakuwa na story mob pia kutokea hapa hapa MAR I told you, na natamani usiondoke, usibonye kidude, tuendelee pia kuzungumza lugha moja. Mwite Zuchu Zuhura mbele itwe SAMBA I told you. Let me sign out bila hapa, ila kitu cha kufahamu ni kile ambacho nimekuahidi. Niandikie jumbe yako, nitapita nayo kwenye session nyingine ambazo zinafuata. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Baadaye nitarudi, ila kwa sasa hivi bye bye.